Sio mchezo babu, tuko kwenye vita babu. Hii ni vita natafutwa mpaka na mabinduki. Watu wananipangia vikao. Nimeruka ngapi watu wanataka kuniua. Sio mchezo babu, hatuchezi babu. Kuna watu wanaweka vikao, wananipangia hata mpaka kuniwekea sumu.
Zungumza na nani?
Mimi naitwa CASSYPOOL, Daktari CASSYPOOL. Jina ya ubatizo naitwa Kevin Onyango Odhiambo. Watu wananifahamu kama chawa wa rais. Wengine wananifahamu kama shehe. Wengine wananifahamu za ndani mwanangu.
Na ile signature tune yako ile ile. Hiyo tutairudia hiyo, tutairudia signature tune yako. Lakini CASSYPOOL, ulikuwa umelelewa wapi ukiwa mdogo?
Nimezaliwa pale panaitwa Kakamega, nikalelewa pale, nikakuja CASSYPOOL Kabondo, nikatoka nikakuja Nairobi, nikarudi tena CASSYPOOL na nimerudi Nairobi.
Sasa hii tumekuona sana ukiwa na rais na umejulikana kama chawa rais. Hiyo jina ilikuja vipi?
Ilikuja kwa sababu nina maarufu ya kusifia rais. Na unajua mtu yote mwenye anasifia rais, mtu yote mwenye anakusifia ni chawa wako. Chawa ni mtu inakaa kwa nguo.
Iko karibu na wewe kabisa.
Iko karibu na yeye, inakaa kwa nywele, inatembea na yeye. So mimi ndo chawa. East Central Africa nakuta kuwepo kwa sababu mimi ndio nasifia rais.
CASSYPOOL, kumekuwa na issue pia na KRG.
Yes.
Wewe na KRG vipi? Urafiki ama kuna ugomvi?
KRG ni mtoto mbaya, ni mtoto tu mshelisheli, ni mtoto mwenye unajua combination ya Muhindi na Mkikuyu inakuwa ni shida. So kila time yeye akitaka kujaribu kuni mimi si believe KRG anaweza nishinda kwa vyovyote vile, sio vita, sio maneno. So kuna tabia akifanya zile za kipumbavu pumbavu, nikimcorrect watu wanasema kuna vile tuko na shida, lakini mdogo wangu yule. Siku zote akifanya makosa namkosoa. Na mimi niko kwenye kazi ya kukosoa watu. Hata ukifanya makosa na kukosoa shehe. Kwa sababu mimi I'm not in the business of selling ice cream. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikuje nibadilishe jamii. Nabadilisha jamii kivipi? Kwa kuwaambia ukweli. Na ninapowaambia ukweli wanakasirika, wanazingua. Na wakizingua wakikasirika na wapiga mkono, na wapiga kiuchawi, na wapiga kinini, na wapiga kila kitu mwanangu.
Venye umesema we ni kurekebisha.
Yes.
Na CASSYPOOL, wewe either umesomea nini ama unafanya nini mostly?
Mimi ndugu yangu, mimi nimesomea vitu mingi. Na mimi nina talanta tofauti. Mimi ukipata kwa acting niko ndani ya acting. Ukinipata kwa kuimba niko ndani ya kuimba. Ukinipata kwa hizo vitu zote najaribu kufanya ni kwa sababu gani? Sasa tunapenda najaribu kurudisha industry ya Kenya na kuambia kwamba sasa tunawaambia mnaimba vibaya, mimi naweza imba. Sio nawaambia mna act vibaya, mimi naweza kuact kwa sababu industry imeisha. So mimi naweza kuambia kitu moja. Kitu ambao mimi nimesomea na ni kazi ambayo mimi nimesomea ni business management. Lakini sitaki. Sina haja. Mimi niko kwa haja kwa sababu nina mwito, na mwito wangu ni kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha ya Mkenya wa kawaida, kijana ambaye anataka kufanya usanii, kijana ambaye anataka kufanya ni kwa kuwawekea vitu zikuwe sawa. Jambo sana.
Salama. Sasa hivi unaona vijana wengi wameingia kwenye YouTube, mtandao wengi sana. Na kuna wale wanatumia vibaya, kuna wale huwa wanapenda kuwakejeli wengine ili kupata views na nini. Ungependa kuelezea nini?
Ninaweza kuambia kwamba be disciplined, kuwa na heshima. Fanya kazi yako, omba Mwenyezi Mungu, sukuma kazi yako, acha kukejeli watu. Unakejeli watu unaonesha kwa nyumba mamako. Unakejeli watu na una future. Angalia watu wenye wanatusi watu waenange mbali. Fanya kitu nyemekuleta Nairobi. Fanya kitu nyemekutoa kwa nyumba yao, ndio ujaribu kugrow. Uone watu wenye wamegrow wanatusiananga, hawatusianangi. So yote tano tisa ni ya kwamba acha kukejeli watu. Fanya kazi. Jitume, usikuwe failure, failure. Yeah.
Na CASSYPOOL, mwisho niliona ukiwa Meru.
Yes.
Na ni kweli kuwa ulipewa ile pesa ama ilikuwa tu ni mzaha ile?
Oh, ya, no, ilikuwa ya Meru, ilikuwa ni Eldoret. Eldoret ndo nilipewa pesa, lakini Meru nilijaza kiwanja. Sasa hii nikikuongeleshea mtu ambaye ana umaarufu nje na nchi ya Kenya ni CASSYPOOL, kushinda hata wasanii ambao wanarekodi wimbo. Na ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu amefanya, alhamdulillah. Mungu amefanya mambo mazito. Na ndugu yangu, kubali Mungu akujulishe kwa watu. Na mimi nina maadui wengi kwa sababu wanachuka, wanajiuliza CASSYPOOL alitokaje, lakini hawajui ni Mwenyezi Mungu ndo kaniweka. Adon. Mimi nabadilisha jamii. Jerere nabadilisha jamii. Sio mchezo babu, tuko kwenye vita babu. Hii ni vita natafutwa mpaka na mabinduki. Watu wananipangia vikao. Nimeruka ngapi watu wanataka kuniua. Sio mchezo babu, hatuchezi babu. Kuna watu wanaweka vikao, wananipangia hata mpaka kuniwekea sumu. Nategua tu, ni Mwenyezi Mungu ananitegua. Lakini Mwenyezi Mungu aliye hai ndo alianzisha hii kazi, lazima ataimaliza na lazima atabadilisha jamii. Na lazima ndugu yangu nitakuwa governor wa Nairobi, na lazima siku moja nitakuwa rais wa Nairobi. Nenda kaandike chini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu.
Inshallah.
Inshallah. Hii siasa itaanza 2027 ama tusubiri kidogo?
Mimi ninakwambia I am the next governor of Nairobi. Take it to the bank, go write it down. Adon. Ah. Mi governor wa Nairobi, shehe.
Na deputy yako itakuwa nani? Ningependa kupenda deputy yako ni nani?
Deputy wangu natafuta mtoto wa kike na nitawaambia njooni, na mimi deputy wangu sitaki akuwe more than 25. I want to give opportunity to young people. I'm 38 years old. I cannot go take an old woman or an old man nimweke kwa hiyo seat. Ninaenda kufanya interview ya mtu mwenye from 20 to 25, wanipe interview wao waweke hapo, ndo deputy wangu na atakuwa mtoto wa kike. Tosha shehe. Na nataka na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nataka kuchukua msichana wa Kioria.
Kura yangu ya kwanza kwake CASSYPOOL.
Adon, nachukua msichana wa Kioria. Msichana wa Kioria kwa sababu gani? We believe that also minority can become leaders in this country. Unapatia point? Yeah. Na nikikuwa president naenda kuchukua Masai ndo atakuwa deputy wangu. Babu, lazima tubadilishe table. So wasichana wote wa Kioria wenye watakuwa age from 20 to 20 na wako na degree na wamesoma na wako na qualification, wafanye application. Naenda kuchoose. For the first time naenda kuandikisha historia ya kwamba msichana wa Kioria ndo deputy wa CASSYPOOL. Ah!
Aya, tuseme umepokea, umepata kabisa, na tuseme kwenye CEC yako KRG atapata nafasi kweli?
KRG nitamweka department ya muziki. Ni mtoto anasaidia. Akuja aweke art na nini. Nitamweka kwenye hiyo nini? Kwenye kuna art department. Na nita make sure ya kwamba kazi imefanyikia watu wa Nairobi. Ndugu yangu, mimi nina vision, nina dream, naenda mbali. Na ndo nakwambia nimejenga maadui.
Na ule jamaa anakufuatafuata na simu tumbili.
Tumbili ni mdogo wangu, siku zote namheshimu. Watu wanadhania tuna shida naye, hatuna shida naye. Ni tuliamua kila mtu ajenge brand kivyake, yeye ajenge huko, mimi nijenge huko. Poa poa. Tujenge kila mtu brand tofauti tofauti. Na hatuna watu wanaonaka uhusiano mbaya mimi na Tumbili, lakini Tumbili ni mdogo wangu, tunaongea naye, lakini inafika pale penye growth ikikuja, kila mtu anakaa upande zake tofauti. Yeah.
Haya, tukimalizia tu, so mi ni ndo YouTube naanza, ningependa unipe shout out na uelezee wasee wa subscribe to my YouTube channel inaitwa Fowz Mohamed, FOWZ Mohamed.
Fowz Mohamed. I go by the name Dr. CASSYPOOL Kapono, ukipenda niite cha rais, ukipenda niite shehe za ndani, and you're watching Fowz Mohamed, na make sure umesubscribe, umepiga kidole pale kwenye subscription, na all in all tunasema Mungu apewe sifa, zidi kupenda rais.
Asante sana.